Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzitafuta mahala pengine. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unasikiliza taarifa hii kutoka pande zipi duniani. Kama ni Tanzania basi niambie unasikiliza kutoka maeneo gani, kama ni Kenya ama Uganda ama sehemu popote, nitapita nayo maoni yako. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba sasa hivi umekuwa ukiweza kutishia barani Afrika, namna ambavyo kikosi chake, nazungumzia kikosi kipana, kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kikosi ambacho kimesheheni mabilioni ya pesa kwa wachezaji, kikosi ambacho kinatafuta matokeo kwa njia ya kibingwa zaidi. Sasa unafahamu ubora wa beki mahili ndani ya klabu ya Simba, beki namba 5 hapa nazungumzia Mkenya Joash Onyango, namna ambavyo amekuwa akiweza kudhibiti mashambulizi ndani ya kikosi hicho wanapokuwa kwenye uwanja. Unafahamu namna ambavyo Joash Onyango amekuwa akiweza kujituma, kwa sababu ndio beki ambaye wanamtegemea klabu ya Simba hususan kwenye mipira inayokuja usawa wa kichwa. Hapa nazungumzia mipira yote ambayo inakuja usawa wa kichwa, yeye ndio huwa anashughulika nayo, akiwa ndio beki mwenye kimo kirefu kidogo kuliko mabeki wengine wa klabu ya Simba. Kwa unaweza kuona namna ambavyo ni beki tegemeo, kipenzi cha watu, japokuwa Young African wao wanamuitaga kama ni babu, kwamba Simba aliweza kusajili mzee, lakini shughuli yake unaweza kuiona ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Aliweza kuonyesha uwezo mkubwa pia ndani ya ligi kuu Tanzania bara anazidi kuonyesha ubora wake kila kukicha. Sasa unafahamu tetesi za usajili zimekuwa zikiendelea kunoga ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Huyu fulani anaenda huku, fulani anatoka huku, na wachezaji wengi mikataba yao iko ukingoni, hususan kwa Joash Onyango. Pia yeye mkataba wake huko njiani kabisa kuweza kuisha. Sasa unaambiwa kwamba beki huyo wakati ambaye umri wake ni miaka 28, Joash Onyango amegoma kuweza kuongeza mkataba mwingine na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kufuatia kuweza kutajwa kwenye saini nyingi ambazo zinamfuata. Unafahamu kwamba Joash Onyango ni beki mahiri kabisa na watu wengi sana wameweza kujitokeza kuweza kutaka kandarasi yake, ikiwemo Al Ahly ya nchini Misri, wameweza kutaka saini yake. Mamelodi Sundowns pia wameweza kutaka saini yake. Sasa Simba Sport Club ina hofu kwamba Joash Onyango anaweza kuondoka ifikapo 2022 ndani ya kikosi hicho, kwa sababu mkataba wake ndio utakuwa unaweza kumalizika. Sasa wamejaribu kila njia kuweza kumshawishi Mkenya huyo aweze kuongeza mkataba ndani ya kikosi hicho ili aendelee kuweza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi. Lakini kauli ya Joash Onyango bado inaweza kuzua utata ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kwa kile ambacho amekuwa akiweza kukizungumza baada ya kuweza kuulizwa kuhusiana na mikataba yake kwamba anahitaji kuweza kuongeza ama hawezi kuhitaji. Sasa kauli ya Joash Onyango, yeye amesema kwamba bado anajitathmini kuweza kuangalia je, anaweza kuendelea kucheza ndani ya wekundu wa Msimbazi ama aweze kuondoka kwenda kuangalia maisha yake sehemu nyingine, kama ilivyo kwa wachezaji wengine kama kina Kaata ambao wameweza kuamua kuweza kutafuta ugali sehemu nyingine. Sasa na hizi dili ambazo zinatokea sasa hivi kwa Al Ahly kama Mamelodi kuweza kuweka mpunga mrefu kwa Joash Onyango, na klabu ya Simba pia itahitaji kuweza kumuongezea dau, pia kuweza kumuongezea mishahara ili kuweza kumbakisha ndani ya kikosi hicho, ikiwa bado wanahitaji saini ya Joash Onyango. Onyango akiweza kuondoka ndani ya wekundu Msimbazi, Utaweza kuona pengo lake kwa sababu ni beki ambaye ni mahiri kabisa ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo ni kazi kwa mwekezaji hapa, nazungumzia Mohamed Dewji, kuendelea kumshawishi kupitia CEO Barbara Gonzalez ili aweze kubaki ndani ya kikosi hicho. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.